Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana,
Mm.
inavyosemekana ni kwamba hizi picha picha ambazo tunaziona sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii za Jacqueline WOLPER akiwa ni mjamzito, yeye pamoja na mpenzi wake wameenda location na kupigapiga mapicha kama yote.
Yep. Yep. Picha.
Wanakuambia kwamba mtoto aishagazaliwa kitambo sana.
Haya ni mauzauza wanatufanyia sisi, ni kutupoteza, danganya toto. Kwa maana yake wanaamini sisi Watanzania wote ni wachawi. Wakisha posti mtoto, mtoto amekwenda, watamtumia taladi si nini. Kwa wanaamua kuchengesha chengesha. Kipindi cha mimba, mimba haipo. Unaona?
Kipindi cha mtoto ndo mimba.
Mimba inaonekana. Kwa baadaye kinachofuata ni kipi? Baada ya mtoto, mtoto yuko shule. Anapostiwa kichanga afu kumbe ndio kimeshaanza shule. Ndio hivyo tu fresh, maisha yanaendelea kama kawaida. Kwa maana yake wataalamu wa mambo wanakwambia ashajifungua. Kwenye mnaona tumbo hilo, lakini sio tumbo tu. Kitambo sana kishajifungua.
E bwana, Juma Lokole ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kutusanua hiyo taarifa kwamba e bwana, tunazugwa,
Kinachoendelea mjini,
tunakwepeshwa tu maneno, lakini mtoto kitambo sana
kasha yupo duniani.
yupo duniani.
Mtoto anaitwa P.
Sasa hapa ni kwamba Juma Lokole ameposti hii picha akimuonesha Jacqueline WOLPER akiwa na huyu bwana wake Rich Mitindo, na kuja na kusema kwamba tuna mtoto wa kiume jamani,
Rich Mitindo. Tuna mtoto wa kiume.
tuna mtoto wa kiume jamani.
Wa kiume.
Wambea mmezodoka, mnajua kwamba mnajua leo tumbo, ila nimejikaza kweli kweli kusema huu mbea ise,
Kwa maana yake siku nyingi anao.
kwamba wambea mmezodoka, mnajua leo tumbo, wakati wahuni tushajua kitambo kwamba mtoto yupo.
Mmezodoka kwamba mimba. Na huu mbea.
Anasema ila nimejikaza sana kusema huu mbea kiukweli. Huyo ni Juma Lokole.
Okay.
Anasema ila hali akasema ila alhamdulillah tuna baby boy kafanana kweli na babake kabisa, yani hakuna haja hata DNA. Anasema kijana Richi ana shabaha bwana, mtoto copyright kama babake.
Kama babake. Kwa hiyo Juma Lokole ashamuona kila kitu nini na kile kitu alikuwa nacho moyoni, sema nikiseme kweli au niache, niseme nisiseme, ila mwisho wa siku ameamua kusema kwa sababu leo ni siku ambayo wenyewe wameamua kuposti picha. Kwa hiyo naye inabidi sasa afungue kwamba mnazegeleshwa na mapicha hayo, lakini asili kuna mtoto. Unajua mimi hii niliona pia ilikuwa si ni siku ngapi hivi nyuma kwamba Jackie kajifungua. Umeona sasa, lakini hakuna taarifa iliyosambaa.
Lakini hakuna taarifa iliyosambaa, hakuna taarifa rasmi.
Kimya kimya kama ndoa ya Shilole na yule nani mshikaji wake.
Na anaitwa Romy 3D.
Yani kimya kimya washangaa tu picha. Hujui imefungiwa wapi, mtajua wenyewe wenyewe hata kama ilikuwa imefungwa ndoa lakini ishamalizika. Siku hizi watu hawataki jam.
Huyu hapa anasema kwamba sisi mbona tunajua mpaka muda aliyojifungua, mpaka jina la daktari. Chezea wambea wewe, labda hao wambea wasiojua wamekuja leo mjini, lakini kama sisi born in town tushajua kitambo na karibu 40 tunasherehekea.
Kona mpaka 40 imekaribia. Watu ni hatari sana.
Anasema usiyejua ni mbea uliye umetoka shamba, lakini born in town kitambo.
Uliingia juzi juzi. Haujui kinachoendelea, unajifanya kitambo sana. Kwa hao ndo kuta mpaka jina la daktari. Kwa hiyo unajikuta au daktari walivujisha mchongo.
Sawa kwamba mwambie huyo Juma Lokole aliyejifanya eti kana umbea.
Kwa maana yake wenyewe walikuwa wanajua kitambo. Juma Lokole anajifanya mimi na siri, si nimeambiwa nisiseme, si aliamua tu kujikaza tu, acha mimi nisiseme tu, ipo siku yani atakuja tu niwalipue baadaye, au mwezi Ramadhani uishe ni ndo niwalipue.
Mwingine kwamba bado hajajifungua, acha uongo Juma. Kwa sababu kwamba mbona unashobokea mimba za watu wewe, mbona huna uwezo wa kumpa demu mimba, unaishia kuwe jamani. Kwa sababu kwamba mtu anitagie Shamsa Ford huko ili aje aone hapa. Shamsa Ford kafanyaje
Shamsa kwani kufanya tena?
na WOLPER?
Weje,
Kuna bifu yoyote labda?
si ndo hapo ndipo nawaza hapo haraka haraka kichwani sioni, naona Shamsa na Rose Ndauka.
Umeingia sasa kwamba ushamfananisha. Kwa sasa kwamba sijawahi andika hapa, ila napenda mirako kama hizi, ila ili wapambe wazodoke. Kwa sasa kwamba kwa wale wanaopenda kucheka mpaka mbavu zikauma, njoni kwangu.
Kwa sasa kwamba sanamu la Rich Mitindo lijengwe pale Mkapa Stadium.
Ameweza. Ameweza kwa sababu Kwa sababu wanakwambia kapita kwa wanaume wengi sana tofauti, mara ugali kwa na Mburundi si wapi, lakini wote hakuna aliyefanikisha kumbebesha mimba.
Anapewa ulinzi Mkapa.
Unajua hapo lazima ujiulize mara mbili mbili. Lazima ujiulize kwa nini huyu kijana na nini cha special.
Kwamba sio swala la kupita pita tu hivi hivi.
Huenda pia huyo mwanamke yeye ni mtoto wa kwanza huyo.
Hivi ndio mtoto wake wa kwanza.
Kwa maana yake unajua si mastaa kidogo wameshaanza yani kuzaa imeshakuwa vile fashion sasa hivi yani.
Alafu kila mmoja anatamani.
Kila mtu anatamani sasa hivi. Unajua zamani kwa ule usista du sana nini nini. Kina Gigi Asiva ana mtoto lakini maharakati yake kama kawaida. Unaona wakina Shilole wapo na watoto, wakina Hamisa wana watoto. Yaani maana yake sasa hivi
Yaani katika Tanzania kitu ambacho kimebadilika kwa mastaa ni kuzaa.
kuzaa sasa imekuwa fashion. Yaani kuwa na mtoto ni swaga fulani hivi na kuongezea uswaga fulani hivi, mtoto umembeba au na hivyo, yani unajua kwamba sasa na mtoto nini fresh. Lakini zamani anatamani mtu kula bata tu zile. Wakina Paula, wakina nani Kajala wana watoto wao. Yaani sasa hivi mastaa wengi yani
Alishaga zaa huyo, alishaga choka.
wakina yani sasa hivi madada hadi
Lakini sasa hivi hiyo kitu haipo.
imekuwa sifa ya kuwa na mtoto sasa hivi, imekuwa sifa sana.
Mwingine anasema kwamba wow, hongera yake bwana na pole, maana kasha toka leba unakuwa huelewi kwamba maana ukishatoka leba unakuwa huelewi hata kinacho endelea. Shikamoo leba. Mwingine anasema kwamba na Wasafi Media nao wambea kweli kweli. Huyu mwingine anasema kwamba tembelea peji yetu kwa vitu vizuri vya watoto. Kwa sababu kwamba ndo maana nikashangaa leo zina trendi picha za tumbo, angali wambea tunajua alishagajifungua. Kwa sababu kwamba wanapendeza kweli kweli. Kwa sababu kwamba mbona tulishaambiwa na Jmodaku siku nyingi. Mwingine anasema kwamba bado wewe tu. Kwa sababu kwamba mambo hayo ndo tulikuwa tunayahitaji.
Mambo pambe.
Mwingine anasema kwamba ila Juma da. Kwa sababu kwamba wakati sahihi ni wakati wa Mungu tu aliyoupanga, ndio wakati wako. Ama kweli sabra, ama kweli subira ndo kitu kigumu, lakini Allah wapa subira wote wenye uhitaji na wanaomwamini. Kama Mungu akawekea muda wao insha Allah. Na Wema Sepetu naye atapata tua kwake. Kila mwenye uhitaji subira ndo kitu muhimu aisee. Hongera sana Jacqueline WOLPER.
Kwa manake Wema asikate tamaa, asivunjike moyo, kwa sababu pia maneno ambayo alikuwa anaambiwa kina WOLPER, hamzai, si mayai, si ni nini, si mambo mengi. Leo hii kawafunga midomo watu, amepata mtoto, kama kapata mtoto kweli, hata kama hajajifungua hapo mimba ipo, tunasema Mwenyezi Mungu ambariki ajifungue salama kama hajajifungua, lakini kina Juma anasema washosho mzigo.
Yasa kwamba mama mzuri kweli kweli, changanya na baba handsome I say, tuangalie wanaume wa kuzaa nao ndugu zangu. Hongera sana WOLPER na Rich Mitindo kwa kutuletea ka baby boy KHB.
Kama ka P hatujui jina lake itakuwa ni nani, au P Funky au Peter Paul, hatujui ni nani, ila ni P. Tayari sana.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.